Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, katika pitapita zangu nimekutana na mwana Simba kindakindaki, lakini pembeni yake kuna rafiki yake ambaye ni mwana Yanga. Kaka, habari yako?
Salamu, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Umependeza na uzi wako wa njano.
Ah, asante.
Unajisikiaje kuwa hapa na ni kitu gani kimekufanya wewe ukavaa ujasiri wa namna hii?
Ah, mimi unajua ujasiri nimeupata kwa sababu niliumia sana matukio yaliyonipata mimi hapa mimi mwenyewe sikupendeza, ila nimekuja kumshuhudia na mwenzangu hapa ili nijue na yeye anafanyaje, anapita pitaje kwa huu mchezo wa leo.
Kwa hiyo wewe umeamua kujitoa mwanga tu ili kuja kumsindikiza rafiki yako ujue anapitaje.
Nijue anapitaje kwa sababu yeye alinizomea sana na mimi
Kwa hiyo ni mapenzi mema tu ya kumsindikiza rafiki yako.
Ni mapenzi mema tu kabisa yalitokea, yani nikasema kwamba ngoja nimsindikize na nijue nini kinamtokea hapo.
Hapa sasa ndo naamini kwamba ushabiki si vita.
Sio vita.
Yaani wewe uko Yanga, mwenzako yuko Simba, alafu ni marafiki.
Ni marafiki kabisa, tumetoka naye mbali sana rafiki yangu.
Kwenye mechi mnasindikizana kama hivi.
Tunasindikizana kama kawaida tu.
Siku ya wananchi alikuja.
Na yeye alikuwepo kwenye siku ya wananchi.
Eti bro, mambo?
Poa, vipi?
Siku ya wananchi ulikuwepo kweli?
Nilikuwepo.
Wewe ni rafiki yako kindakindaki?
Nilikuja nimepiga uzi wangu hivi hivi.
Unalichukuliaje swala hili la kuvaa ujasiri huu binadamu mwenzako kuja kukusindikiza wewe?
Ah, kawaida tu, kawaida mbona?
Wewe unalichukuliaje swala hili?
Ah, mimi nachukulia kawaida maana ni watani tu.
Wewe umemlipia tiketi au umejinunulia mwenyewe?
Ah, kila mtu anajilipia.
Kila mtu anajilipia. Basi rafiki yako anakusindikiza kwenye jambo lako, kwa nini usingemsupport?
Ah, angenilipia na mimi ningemlipia, ila na mimi hajanilipia.
Kwa hiyo hata na wewe kwa mwananchi ulikuja na tiketi yako?
Nilikuja na tiketi yangu kawaida.
Unatokea pande zipi?
Anatokea Madale mbali.
Madale. Kaka, ulivyokuwa unapita huko njiani, hamna shida shida yoyote?
Na shida nilikuwa naipata, nilikuwa ananizomea kwamba mimi nilipigwa, kwa hiyo yani nilivumilia tu kwa yote, ila kwa kuwa yani tunatiana kampani na jamaa yangu nikaona kwamba ni yani hivyo hivyo tu, hata kama wakiwa wananicheka mimi naona vizuri tu.
Una kipi cha kuambia wanayanga wenzako walioko nyumbani watakao kuangalia kwa kuona kwamba wewe umemsindikiza rafiki yako kwa mapenzi mema?
Ah, mimi nawashauri tu kwamba wasikate tamaa kwa sababu sisi waga sisi ni washabiki, ni watani wa jadi. Kwa tusichukiane, ni kutakiana tu mema. Na yeye namtakia mema, ila sasa akipigwa mimi nashangilia tu. Akipiga fresh, unaona mimi si mind sana wala nini kuona labda kitu gani kinachomkuta, ila mimi napenda tu yani nani ushabiki tu tuwe kwa wote, tusichukiane.
Sasa bro, ukipigwa huyu jirani yako itakuwaje?
Ah, kawaida tu, hata mimi nilizomea juzi.
Ukishinda?
Ah, poa tu napo.
Unatarajia kuona nini huko ndani leo?
Ah, leo nataka nione vitu vingi, wachezaji, yani utambulisho, yani na furaha.
Sasa mwenzako ana unyama mpya. Wewe vipi?
Ah, ila si Simba inaonekana.
Lakini sio mpya huu.
Ah, hata kama
Huyu mdhamini huyu unajua ni wa hapa sasa hivi.
Ah, huyo ni Yanga, mimi Simba.
Lakini huyu mdhamini sasa hivi ni wa hapa. Kwa nini wewe jezi ya mpya hauna? Kwa nini?
Nipe siku hizo, siku mbili.
Ah, ilitakiwa uwe nao leo hapo utambe.
Ah, kwani wangapi wana wa zamani? Wengi sana.
Wewe niambie tu tatizo nini?
Ah, hamna tatizo.
Kwa nini hujapata jezi? Ah, niambie. Kwa nini hujapata jezi?
Ah, usiwaze dada yangu. Lazima ninunue tu, usiwaze.
Haya, mimi nashukuru jamani, urafiki mwema. Umependeza.
Haina noma dada, asante.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, hao ndo Simba na Yanga, mtu na rafiki yake leo wameamua kusindikizana hapa uwanjani. Ni kitu ambacho hakuna aliyetarajia, kujitoa mtu mwanga kuvaa jezi ya Yanga na kuja hapa uwanjani, na ukitokea juzi walifungwa, ni kitu cha ajabu sana. Kinapendeza na kinastahili. Ushabiki si ugomvi. Naitwa Joyce Mdete, nyuma ya kamera yuko Josephine Tito. Bado tunaendelea hapa hapa leo mpaka kieleweke.
Wanaharakati TV.